Roho Mtakatifu atatusaidia. Mimi ni mwinjilisti, naweza nikahubiri dakika 10, dakika 20.
Ndio.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo la siku ya leo linasema rudi katika nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rudi katika nafasi.
Amen.
Watu wengi sana wamekutwa na magonjwa, wanapita kwenye magonjwa, wanapita katika mateso kwa sababu wametoka katika nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wametoka katika nafasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vipi zime hiyo mic? Ya, maana ya kwangu haina shida. Simuone kulivyotulia. Barikiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wengi wametoka kwenye nafasi kwa sababu ulipokuwa unazaliwa, Mungu kuna kitu alikuwa anakitegemea kutoka kwako. Watu walipokuwa wamezaliwa, walipokuwa wanaendelea kukua, wakawa wajanja kwenye akili zao, wakasema Yesu, baki pembeni, mimi na mganga. Haleluya. Tusome maandiko kwanza kwa dakika. Mungu atatusaidia wala usiwaze. Bwana asifiwe. Mwanzo ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 15. Ndarukaruka kidogo, tutaingia mpaka sura ya 3. Ndarukaruka kidogo. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ile Mwanzo sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Twende sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili, twende mstari, tuanzie sura ya 3 mstari wa kwanza hapo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu anakikwepa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiale, wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni. Tarudia, wapendeza Hasa shetani alipiga mahesabu yake, hapa nikiingia Adamu alitanielewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikimwingia Adamu hapa atanielewa. Akaingia kwa mwanamke akasema, sikiliza, mnajua wewe hujaelewa, Mungu anakudanganya kwa sababu anajua siku utakapokula matunda utafanana kama yeye, kama yeye. Sasa wewe hutaki kufanana kama Mungu? Shetani anazungumza, anamwambia, je, wewe hutaki kufanana kama Mungu? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaki kufanana kama Mungu. Sasa Eva akawaza, akasema, hii ni kweli, hii mimi napenda nifanane kama Mungu, maana natamani sana nifanane kama Mungu. Biblia inasema kwamba akapuzia lile agizo, akaenda akala tunda ambalo, sikiliza, siku zote, kwa mfano mbuzi, Bwana Yesu asifiwe sana, kama nakula pale mahindi, ukimfukuza atarudi, atakimbia. Afu baada ya hapo tena ukizubaa anarudi. Anataka kuhakikisha huyu kwa nini anaendelea kunizuia? Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wengi sana, kitu ambacho kimekatazwa kwamba ni dhambi, watu ndicho wanachokifanya. Haleluya. Watu ndicho wanachokifanya. Sasa tunaona Biblia inasema Eva akala tunda. Kitu cha kwanza akaonja yeye ladha yake, sema amina. Alipoonja akapata ladha yake, akasema hapa lazima niende kwa mume wangu. Bwana asifiwe sana. Aliposema nenda kwa mume wake, akaenda kwa Adamu. Akamshuhudia kwa maneno mazuri, akimgusagusa si mwilini pande zote si nini. Adamu akasahau kwamba yupo kwenye nafasi ambayo Mungu alimweka, akatoka bila kujua, akala na yeye tunda. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa wamekula tunda, wakajiona kama wao tayari wako uchi. Pale baka anajiuliza, lakini shetani kijinga sana hichi. Tumeweza kujiona kumbe ndo tuko hivi. Biblia inasema kwamba wakajificha, wakaanza kuandaa mavazi ya majani ili wapate kuji sawa. Hata tunaona Mungu anaenda kwenye bustani. Alipokuwa anaenda wakati wa jua kupunga, kwa nini alikuwa anaenda? Ili upate baraka, ili upate kuponywa, ni lazima ukae katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Mungu akitaka kukuletea majibu, anakuja kuangalia eneo la nafasi, umekaa sehemu gani? Sasa umekaa kilabuni unakunywa manani yale pale, afu unategemea eti Mungu aje kule. Kuna kutana na mzee shetani. Au anakuambia mnunulie na huyo. Na huyo. Na huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndio maana kama akwambia kwanza mimi sio mchoyo eti. Mimi sio mchoyo. Ndio maana ukiangalia kipisi kale kasigara kale ukapiga hata watu 7, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa unakuta mtu huyu hapa anachukua anavuta, hasa wazi kwamba hivi mata yule yako salama kweli, ni hivyo tu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Wakajiona kama walivyo. Kwa nini? Kwa sababu wametoka katika nafasi. Watu wengi maisha tunayoishi ni kwa sababu ya aina ya tunda tulilokula. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni tunda la ulilokula, hilo tunda limekuletea madhara, hilo tunda la uongo, hilo tunda la uzinzi, hilo tunda.
Amen, amen.
La kwenda kwa waganga wa kienyeji, ni hilo tunda ndio limeleta matokeo.